Tulia wewe, tulia. Toa mkoba wewe, tulia wewe.
Ganda hivyo.
Oa. Oa, tulia wewe.
Tulia.
Kimya. Achia mkoba.
Toa vitu hivyo wewe. Hii.
Toa pochi hiyo.
Toa.
Acha.
Achia pochi wewe. Hii.
Oa, bwana mzee, oa piga search kwanza. Oa, mnase vizuri wewe. Oa wewe. Sawa. Usingizane tena. Oa kitabu kuna kama sumu mwana. Sawa. Chekecha wewe.
Chekecha.
Chekecha.
Halima.
Be.
Yaani kwenye kijiji chetu hiki kimebadilika sana. Yaani ikifika saa 12 tu ndio watu tuwe ndani. Ukisema utembee tu kwenye ile chocho ya pale shule ya msingi pale. Kwenye ile shule ya Kazamoyo, si unapajua?
Napajua.
Kwenye ile kona sasa kama unaenda huku magharibi. Kuna vijana pale watatu wana kabao, wavulana wawili, msichana mmoja.
Yaani Neema, stori za watu watatu mwenzio nimezisikia. Tena waishawahi kumkaba shoga yangu mmoja anaitwa Safina. Walimkaba kampola kila kitu. Sasa nachojiuliza, huyo mtoto wa kike hivi hana wazazi?
Asiwe na wazazi kweli? Anao, lakini labda anafanya kimya kimya hawajui.
Udugu wangu kwenye kukaba kuna ukimya kimya.
Tuachane na mtoto yule mzee Juma pale. Tunampata.
Yule namjua.
Yaani yule mstaarabu, yani mstaarabu wa swa.
Alafu sasa yule mkaka amesoma.
Bibi Salama.
Naam mkuu.
Kwa nini unaruhusu ndondocha anatembea tembea mtaani huko? Kumbuka hawa mandondocha ni wa thamani sana na ni wachapa kazi. Ndio maana nikukabidhi wewe. Sitaki tena ijirudie mandondocha kutembea tembea mtaani. Umenisikia?
Nimekuelewa mkuu.
Kuna ratiba gani leo?
Na hao vibaka. Darasa moja na wamemaliza wote. Cha ajabu kila mtu kajichagulia kazi anayopenda yeye. Mwenzao mstaarabu lakini wao sasa wanasifika kila kona.
Tuyaache, yaani naomba tuyaache kabisa, naenda yaani nisuke sasa hivi hapo umeona? Sio katokezea tukaanza kupigwa mangumi bure, mimi sitaki hata kupigwa.
Na hapa kweli tumekaa uchochoroni. Sija kana tusikie hapa nasubiri tumalize tu hapa. Mabapa upanga yaanze.
Kwa tuyaache, nisuke tu mwaya nipendeze mimi.
Ratiba ya leo mkuu, tuna shamba lile kule bondeni lile. Linatakiwa likafanyiwe kazi kwa sababu muda wake umeshafika sasa.
Sawa. Hakikisha unalima kweli.
Sawa sawa.
Bora kuniletea noma wewe, utakunikata steam saizi hapo.
Mwenyewe simuelewi huyu mwambo.
Wewe. Sogeza hapa kitobo iko.
Sogeza kitobo unavyoambiwa.
Sasa jamani.
Watu kupangilia nini wewe?
Lakini mimi si nilishaongea jamani mimi kwamba hii mambo yenu mimi siyawezi.
Acha kuzingua wewe vipi mbona tukuelewe?
Wewe nisikilize kwa makini. Nisikilize kwa makini.
Mchumba.
Oa, sisi kupangilia nini kutoka school wewe?
Zimisha siziwezi jamani. Ndio maana nimekuwa
Uziwezi unasemaje? Uziwezi?
Sasa sikiliza. Sikiliza. Nakupa wiki moja tu mwanangu, ingie kijiweni mwanangu, tuingie road tukinde tupo. Tukinde tupole mwanangu. Haina kufanya mishi yako, haina kufanya nini. Oa wewe.
Afu mwili mkubwa.
Oa mwanetu. Sina kutegemea wewe.
Haina nimewapata.
Itikia basi, mbona unakaa kimya wewe?
Nimekupata.
Chekecha sasa.
Ah, tembea hapo.
Oh, chekecha wewe.
Ujio wangu hapa ubuyu umenikaba. Kikubwa zaidi na zaidi, mdogo wako ni miongoni mwa watu ambao wanaita sifa mbovu hapa kijijini. Katika vijana watatu na yeye yumo anakaba.
Umetumwa? Mdogo wangu huyu huyu Jaki akafanya vitu vya ajabu. Hivyo unamjua vizuri Jaki? Au umetumwa mchana huu?
Jamani, sijatumwa. Nimeshuhudia kwa macho yangu mdogo wako anafanya matukio hayo. Sasa kama uniamini, shauri lako.
Jaki sasa, kwa taarifa yako, akitoka hapa anaenda kwa rafiki yake kujisomea, akirudi yupo ndani. Huyo Jaki unamsema wewe, sitaki kunigombanisha na ndugu yangu. Sawa eh? Kwa maneno yenu huko, kwa maana yani wewe
Nataka niseme nini mpaka unielewe labda?
Bana, hebu nenda, hamna la kusema hapa. Mdogo wangu ana tabia hizo.
Eh?
Nenda.
Haya.
Usinipotezee muda.
Ah, shukrani. Haya. Mpaka ashuke mtume ndo utamwamini.
Nenda bana wewe.
Oh.
Ah, wewe vipi?
Washirika?
Ndio mkuu.
Mnajua kila mwisho wa mwezi ikifika huwa tunatoa kafara.
Ndio mkuu.
Sasa basi tujiandae kula nyama.
Ndio mkuu.
Na zamu hii itakuwa zamu ya Zakia. Hii ni zamu yako kutoa kafara.
Alikula nyama mama wangu, alikula upaja. Na mimi nakula upaja.
Sawa Chenga, usiongee sana. Wewe utamtoa mdogo wako. Umenisikia? Kama umeweza kumtoa mama yako na baba yako, hautoshindwa kumtoa mdogo wako.
Lakini
hakuna cha lakini hapo. Kesho uje na nyama. Kesho uje na nyama. Nyama nyama nyama.
Nyama.
Nyama nyama nyama.
Nyama.
Nyama nyama nyama.
Nyama.
Haya, mnaweza kwenda.
Ah, mdogo wangu samani. Kuna kitu nataka nikuulize. Hivi mdogo wangu, kuna makundi gani ulioingia wewe ya humu mtaani ambayo sio makundi mazuri?
Dada, mimi mbona sina makundi yoyote?
Lisemwalo lipo. Mimi mtaani hapa nasikiza skendo zako nyingi sana. Na katika hizo skendo mnaonekana mpo watatu. Katika watatu mmoja ni wewe mdogo wangu.
Dada, mimi sipo. Yaani mimi hapa nikitoka tu hapa dada naenda kule kwa Amina kujisomea.
Dada, kila siku unakaa huku nyuma peke yako, sikuelewi. Umekaa na mawazo, unawaza nini?
Amna mdogo wangu. Nawaza maisha.
Maisha gani unayowaza wewe dada? Ndani unga upo, mchele upo, maharage yapo. Sijui wewe unawaza nini?
Nikirudi nipo hapa.
Sawa kama unakataa, ila tambua unachokifanya hiki. Ipo siku utakuja kuaibika. Tambua mama kutulea hivyo na wala sio kwenye maadili hayo.
Hamna dada.
Kama upo mdogo wangu sawa.
Haya, mimi naenda.
Sawa sawa.
Haya.
Mdogo wangu, niamini basi, mimi si dadako. Kwa nini unashindwa kuniamini? Eh? Maisha magumu. Wewe usione unakula tu. Mimi ndo naitafuta.
Sawa. Ah dada, mimi naenda kucheza kwa kina Chenga.
Chenga? Sawa.
Nenda ukacheze, lakini uwahi kurudi. Yaani ikifika saa 11 uwe hapa. Sawa? Kuwa makini. Haya mdogo wangu.
Mbona uniita mimi dogo?
Udogo mbona chukulia poa dogo, vipi simuelewi mwanangu.
Kwa hiyo mdogo wetu unatuchukulia poa au?
Wewe unanidharau, unaniona mimi mtoto, unaniona hivyo tu.